Leo tunaanza kumwona bidada hapa anaitwa Diana. Ana mawazo kinoma yani, ni kama anataka kujiua hivi. Huyu ni rafiki yake anaitwa Valerie. Alimsihi sana asijirushe pale unaambiwa. Diana, unataka kufanya nini? Tafadhali, naomba usijirushe. Hiyo ni hatari kwako. Nakuomba sana rafiki yangu. Valerie akawa amefanikiwa kumuondoa Diana kwenye lile eneo. Karibu kwenye bonge moja la tambala mtu wangu linaitwa My House Boy and I. Mimi naitwa RIO na hii ni ZURIO TV. Usiache kucomment, kushare pamoja na kusubscribe YouTube channel yetu ya ZURIO TV. Diana, hebu angalia, unaishi maisha ya kifahari kabisa. Unapoteza muda wako kwa mtu ambaye hana hata pesa. Valerie alimsihi sana rafiki yake asije kufanya maamuzi ya kijinga kwa sababu ya mwanaume, lakini mapenzi yanamtesa sana Diana unaambiwa. Huyu mchizi hapa anaitwa Frank. Huyu ndiye mpenzi wake Diana. Ni malaya kinoma yani. Leo yupo nyumbani kwa Diana hapa, lakini bado anaongea na mwanamke mwingine kwenye simu. Nawezaje kumpenda yule mwanamke mimi? Kwanza ananuka yani. Ananilazimisha tu. Maneno yote yale Diana alikuwa anayasikia tu naambiwa. Unachotakiwa kukifanya sasa hivi, usije tu kwenye harusi yetu. Tutaendelea kufanya kwa siri, sawa? Ila amegeuka tu akakutana uso kwa macho na Diana yani. He, kumbe kasikia yote bana. Sio hivyo, sio hivyo ulivyosikia. Naweza nikaelezea hili. Alijilaumu sana pale yani. Hivi huyu ananichukuliaje mimi huyu? Upande wa pili huku Valerie anaenjoy maisha tu hapa nyumbani. Valerie ameolewa na huyu mchizi hapa anaitwa Duke. Valerie anapenda sana pesa yani, na mume wake anagaiana kabisa yani. Akimwomba pesa tu huwa anampa makadi yote ya benki ajichagulie ipi achukue. Anapiga na anado pale na nini, mwisho anang'oka na yeyote yani. Wanaishi maisha fulani hivi ya furaha kinoma yani. Upande wa pili huku Diana amepokea simu kutoka kwa Valerie hapa. Akamwambia kuwa anataka mpeleke spa akapigwe massage kidogo na kisha waende shopping, maana pesa ipo ya kutosha yani. Lengo lake ni Diana asiendelee kuwa kwenye mawazo kisa Frank. Ikumbukwe Diana na Frank walitarajia kufunga ndoa siku za hivi karibuni yani, lakini baada ya lile tatizo Diana akafuta kabisa mpango wa ndoa yani. Naamini tukienda shopping utampata mwanaume mwenye pesa na atakusaidia kusahau ule uchafu. Diana akawa amekubali pale yani. Nyumbani kwa Diana huku amekuja huyu mchizi hapa. Yeye ni fundi bombo na mbiwa, lakini pia anarekebisha mambo yote ya umeme hapa nyumbani. Akajitambulisha kwa Diana pale. Mwisho Diana akamwambia mfanyakazi wake ampeleke jikoni akalione bomba ambalo lilikuwa linavuja hapa. Kisha Diana akaendelea kumsubiri Valerie kwa ajili ya mtoko wa leo. Jikoni huku Marcel alikuwa anapambana kinoma kurekebisha lile bomba ili walau tu lianze kutoa maji tena, maana alikuwa hayatoki kabisa hapa. Alipambana sana kurekebisha hadi mwisho maji yakaanza kutoka yani. Huku nje tayari Valerie ameshafika kumchukua Diana ili waende kupigwa massage na kufanya shopping kwa pesa ya Duke. Ni furaha tu mtu wangu naambiwa. Usiku wa leo Diana akiwa busy na kazi chumbani kwake, akaingia mfanyakazi wake hapa akamwambia kuwa fundi bomba ameacha namba zake pale ili ampigie wajadili kuhusu chanzo cha maji kuvuja na bomba la kununua pale. Asante kwa kunijuza. Diana ikabidi ampigie Marcelo simu ili asikie tatizo nini pale. Habari, naitwa Diana. Ulikuwa unafanya kazi nyumbani kwangu leo. Okay, sawa, nimekukumbuka. Niligundua kuna tatizo kwenye mfumo mzima wa maji ndani kwako. Inahitajika kubadili mabomba ili kudhibiti maji kuvuja. Kama hilo linaweza kusaidia, basi sawa, utaanza lini sasa? Marcelo akamwambia kuwa ataanza kulifanyia kazi kesho mchana. Leo Frank amekuja nyumbani kwa Diana hapa akitaka kumbembeleza walau warudiane tena. Umeingiaje humu ndani? Nimetumia funguo zangu, nimekuambia biashara yetu imeisha. Sikiliza mpenzi, yule hana maana yoyote kwangu. Wewe ndiye nakupenda. Leo ndio litakuwa kuwa siku yetu ya harusi. Ona sasa. Hata hivyo naomba nafasi ya pili, nionyeshe ninavyokupenda wewe. Usinishike, la sivyo nitakuitia polisi sasa hivi. Naomba funguo zangu. Mchizi hakuwa anaelewa yani, akamkumbatia kwa lazima pale. Ghafla kaingia Marcelo na mbiwa, akamsukuma kule yani. Mchizi akamaindi kinoma yani. We ni nani? Unaingiliaje mambo ya wapenzi? Na wewe ni nani? Unampigaje mwanamke kwenye nyumba yake? Mambo yangu na huyu wewe hayakuhusu kabisa. Baada ya yale yote ulionifanyia bado una nguvu ya kuja hapa? Ulinisaliti, ukaumiza moyo wangu. Akampokonya funguo kisha akamtimua mchizi pale ndani. Nilisahau kabisa kama na hizi funguo. Muda kidogo kapita, Marcelo akamwahidi Diana kuwa atambadilishia kitasa bure kabisa, na kuhusu kutengeneza bomba za mle ndani zinaweza kuchukua kama siku 2 hadi 3 hivi. Sasa wakati Marcelo anatoka kwenda nyumbani, Frank akampiga mkwara mzito yani. Usiingilie kabisa mapenzi yetu, maana haujui chochote wewe. Diana na uhuru wake wa kuchagua. Kama amekukataa basi kubali. Hata hivyo ameita maaskari, wanaweza kuja muda wote hapa kukukamata. Njembe iliposikia maaskari tu ikatoka mbio yani. Haya bana, dada wa shopping kama kawaida yake ametoka kuhemea na furaha kinoma yani. Ikabidi ampigie simu shoga yake Diana hapa, akamwambia kuwa amepata tiketi ya ndege kwenda vacation kwenye visiwa vya Maldives, hivyo ataondoka naye kama vipi. Diana akamwambia hayupo vizuri kwa sababu leo alivamiwa na Frank, lakini bahati nzuri tu fundi bomba Marcel alimsaidia pale. Unamjua hadi jina?
Usije ukampenda ukajiumiza moyo wako bure. Sasa Valerie akiwa anaongea na simu, akaja Duke ameongozana mshikaji wake hapa, akapokea mibusu ya maana pale na nini, kisha Duke akapewa na zawadi pale. Yale mapenzi yalikuwa yanamvutia sana Josh unaambiwa. Josh kumbe alisikia kila kitu ambacho alikuwa anaongea Valerie kuhusu vacation. Alimlaumu sana mchizi yani. Kwa hiyo unataka umpe milioni 5 aende vacation Maldives wakati mama yako hali yake ni mbaya huko kijijini. Uko serious kweli wewe? Ni mwanamke wangu. Haya, endelea. Sasa baada ya muda kupita, Duke akiwa busy anaangalia mpira, akaja Valerie hapa akamwambia kuwa ile gari anayoitumia kwa sasa haitaki tena yani. Si haijamaliza hata miezi 6, hata kama mimi nataka modeli mpya tena iwe na rangi tofauti na ya sasa. Kwa sababu kaomba mchumba, mchizi hakuwa na namna tena, ikabidi akubali tu. Upande wa pili huku mapenzi yameanza kumwendesha Diana unaambiwa. Anajifanya yuko busy na kazi, kumbe anamwangalia mchizi tu. Mara afuate maji amletee mchizi na nini, mambo ya mapenzi hayo yani. Kila anachogusa kinashindikana unaambiwa. Ikabidi ajipeleke kwa mchizi tu. Vipi, bado na nguvu? Ndiyo, nahisi jioni naweza kumaliza hii kazi. Kama vipi naweza kuja kukusaidia wewe? Jamaa akacheka kinoma yani. Hapana, asante. Hiki ni kitu kidogo sana kwangu, ningeweza kukifanya mwenyewe tu. Basi naomba nionyeshe kama kweli sasa hivi. Ndiyo. Baada ya muda kupita, vicheko vilikuwa vinatawala tu eneo la kazi. Mara Valerie akawa ameingia hapa ndani, akawakuta watu wapo kwenye uba fulani hivi yani. Vipi, nimewaingilia au? Kwa aibu kiasi mchizi ikabidi asepe tu pale. Unafanya nini sasa? Hakuna kitu. Una maana gani kusema hivyo? Wakati kidogo tu mkisi na yule fundi bomba. Sio fundi bomba, jina lake ni Marcel. Utajifunza lini wewe? Hawa watu wa maisha ya chini si kitu. Alimlaumu sana bibie pale, akiamini pengine Marcel atakuwa kama Frank tu. Hawa wapo kwa ajili ya pesa tu, na usije tena kwangu nalia kisu umetendwa. Valerie yupo serious sana na rafiki yake yani. Upande wa pili huku mchizi bado anaendelea kuchakaliku unaambiwa. Bibie licha ya ushauri wa Valerie, lakini ndo anazidisha mahaba kwa mwana unaambiwa. Mapenzi hayashauriwi kabisa mazee. Baada ya Marcel kumuona Diana akawa anajiongelesha pale na nini, lakini hakuwa anajibiwa kitu yani. Bibie akamkamata Marcel na kumkandamiza busu la kwenda yani, kisha akawa amesepa. Marcel akaona hii ndiyo ile nafasi ambayo alikuwa anaitafuta yani, akawa ameunga tela pale pale. Kilichofuata ni sherehe tu yani. Valerie ni upande wa pili huku anaongea na Diana kwenye simu, anamwambia kuwa ana uhakika kuwa Duke atafanya sherehe ya uchumba hivi karibuni, kwa sababu huyu ndiye mwanaume ambaye anamhitaji sana kwenye maisha yake. Huku sebuleni Duke anapewa mikabala ya kutosha na Josh kuhusu mwanamke wake. Anaamini kuwa mwanamke anayempenda kufanya matanuzi ya gharama kubwa, huyo sio mwanamke wa kuoa kabisa. Mimi silalamiki, nampenda hivyo alivyo. Hata hivyo anafanya kazi kwa ajili ya mke wangu. Amekupa nini wewe? Au amekulisha madawa? Maana hiyo sio akili yako kabisa. Hajanipendea pesa. Baba yake ana pesa nyingi sana kuliko hata mimi. Yule anakuchuna tu wewe. Hata mzee wake hawezi akamfanyia hivyo. Josh alimind kinoma. Utalia wewe na usije unanililia mimi. Itakuwa umelewa wewe. Sijalewa, ila wanasema no woman no cry. Upande wa pili huku Marcel amempigia simu mchizi wake hapa, akamwambia kuwa leo amelala mwanamke ambaye anampenda kinoma. Mchizi wake alimpongeza kinoma yani. Msela na kimuhemue kinoma yani, alifurahi sana unaambiwa. Diana naye huku mawazo ni mengi sana kuhusu mchizi. Akajaribu kumpigia Marcelo hapa lakini hakumpata. Alisubiri sana kuona kama mwana atampigia lakini hakuambulia kitu naambiwa. Sasa leo Marcelo amekuja hapa nyumbani, sio fundi bomba tena, bali ni baba mjengo naambiwa. Baada ya sherehe bibie alimshukuru sana Marcelo kwa kupokea simu yake. Nahisi nipo kwenye penzi sasa. Diana akashtuka yani, nini shida? Nadhani muda umeenda sana. Unaweza kwenda sasa. Nitakutumia chochote kwa ajili ya nauli. Kwa nini? Unahisi najiuza, si ndio? Naweza kuwa maskini, lakini usinizoee hivyo. Bibie akaomba msamaha pale na nini, lakini mchizi akawa amesepa. Sasa leo bibie amempigia simu Marcelo na kumwomba msamaha kwa kile ambacho alikifanya jana. Marcelo akaukubali msamaha pale na nini, kisha akamwomba kama vipi akutane naye leo. Diana akamwambia kuwa kama ikiwezekana basi wapate chakula cha jioni leo. Marcelo akawa amekubali pale. Basi bana, jioni ilipofika mchizi akafika hapa nyumbani kwa ajili ya kupata msosi na Diana. Walichapa story sana pale unaambiwa. Kwa hiyo unafanya nini sasa? Naendesha kampuni ambalo mzee wangu aliniachia. Oh, mimi nimesoma engineering. Kwa hiyo mimi ni engineer, lakini ni ngumu sana kupata kazi kwenye hii nchi. Ndio maana nikawa nafanya hii kazi. Sasa baada ya muda kupita, bibi ameamua kuja kumnunulia pamba za kwenda mchizi ili walau wavae pendeze pale na nini, lakini mwana hakuwa na mind kabisa kuhusu hilo swala. Alilazimishwa sana pale yani. Mara kaingia Valerie na Duke hapa, nao wamekuja kwa ajili ya kununua viwalo hapa. Wakawa wanatafuta tafuta vitu na nini. Mara Valerie akawa amewaona pale. Alimlaumu sana Diana kwa kutumia pesa zake kumnunulia viwalo Marcel. Ananipenda, nimeamua kumfanyia hivi. Yule mnyonyaji yupo kwa ajili ya pesa zako tu. Lakini Diana hakuwa anaelewa kitu yani. Huwezi kumdharau mwanaume wangu mbele yangu. Lakini bibie akaendelea kuchoma tu pale. Mchizi akaona hizi dharau sasa, akawa amesepa pale. Umefurahi sasa eh? Diana akampiga kikumbo Valerie pale akasepa. Mapenzi haingiliwi mazee. Marcelo alikuwa amemind kinoma yani. Nawezaje kuendelea kubaki pale wakati anadhalilishwa vile? Samahani, lakini hata mimi sikupenda kabisa hili. Simpendi rafiki yako Yule, na nilijua tu ile lazima litatokea. Mchizi akapanda kwenye ndinga kisha kasepa. Valerie amefika nyumbani na mpenzi wake, akaanza kumlaumu kinoma Diana. Simuelewi kabisa yani, anahangaika kuwa na mtu maskini kama yule. Ataishi vipi yule sasa? Waache, nimechoshwa na nyendo zako wewe. Kila mara unazungumzia pesa tu. Kama ana furaha, waache na mapenzi yao. Pesa ni nini bana? Hiki kitu kilikuwa kinamkera sana msela. Kama unajua thamani ya pesa, kazitafute wewe. Unachojua ni kutumia pesa zangu bila mpangilio. Hili likawa nimemchoma Valerie hapa. Mimi ninajimudu, usidhani nategemea pesa zako wewe. Samahani, naomba tuachane. Sawa? Kwa hiyo ndio tumeachana au? Bibi akawa amejichenga pale. Baada ya lile vagi, Diana akaamua kumwombea msamaha rafiki yake pale. Marcelo naye akawa ameupokea ule msamaha. Na imani hupasi kuwasikiliza watu wengine. Naomba unisikilize mimi tu. Mikumbato ya amani katawala pale mtu wangu. Baada ya kuachana mpenzi wake Duke, Valerie akawa amekuja nyumbani kwa Diana hapa. Una shida gani wewe? Duke ameniacha. Bibi amini kabisa kama Duke ameachana naye. Diana akampa ushauri tu pale. Leo Valerie akaamua kumwomba msamaha Diana kwa kila ambacho alikifanya. Akamwambia kuwa hata yeye sasa hivi amejua kuwa alichokifanya alikosea. Diana akamsamehe rafiki yake pale na nini, maisha akawa ameendelea. Naweza kukushauri kitu? Niambie, nimekujua wewe kwa muda mrefu sana, lakini inaonekana mahusiano yako na Duke yapo kwa ajili ya pesa tu. Lakini ujue Duke anakupenda sana. Unapaswa ubadilike juu ya hili na imani mtarudiana tu. Shida yako hutaki kuonyesha udhaifu wako kwa mtu ambaye unamjali na unampenda. Usimtumie kama kitu cha kuvuna na kuondoka tu. Sitengenezi kitu, lakini nitalifikiria hilo. Marcelo alikuwa anasikia kila kitu ambacho walikuwa wanazungumza hapa. Hata wao walishangaa kinoma yani. Bibi yale maneno ya Diana yakamchoma kinoma yani. Ikabidi arekodi sauti na kumtumia mchizi. Kwa mara ya kwanza kwenye maisha yangu nimeanza kuona mambo sasa. Umekuwa upande wangu muda wote na hilo najivunia sana. Samahani kwa kukuchuna kila mara, lakini nimebadilika baada ya kuwa mbali na wewe. Asante kwa muda ambao tulitumia na kuleta furaha kwenye maisha yangu. Siku zote nitabaki na kumbukumbu. Mchizi aliwaza sana yani, maana anampenda kinoma bibie licha ya madhaifu ambayo yuko nayo. Nilijua nimeajiri fundi bomba. Ni kweli uliajiri fundi bomba na mtu ambaye atakupa furaha moyoni mwako. Una umri gani kwani? Miaka 30. He? Nini shida? Nina miaka 32 na kuzidi miaka miwili. Nilijua wewe ni mkubwa. Mchizi akasema kuwa ni ugumu wa maisha tu ambao umesababisha aonekane hivyo, kwa sababu hakulelewa na wazazi wake yani. Hata mimi nimekuwa bila wazazi. Nilipokuwa na miaka 17, wazazi wangu walifariki kwa ajali ya gari wakati wanaenda kijijini kumsalimia bibi. Kuanzia hapo nilipambana mwenyewe tu. Mchizi pia akamwambia kuwa aliwapoteza wazazi wake kwenye ajali ya gari alipokuwa na miaka 20. Akaishi na mjomba wake pale na nini, lakini maisha yalikuwa ni magumu sana. Akaamua kujitegemea tu. Wakajikuta wote wanashare historia sawa ya maisha yao. Hapo ndipo upendo ulipokolea mtu wangu. Sasa leo Marcel yupo busy na mwanamke mwingine anamfundisha mtoto hapa. Inaonekana kama ni familia hivi. Ghafla akawa ameingia Diana, akawakuta wanafuraha kinoma. Ilimuuma sana hii, akawa amesepa hapa. Mchizi akamuungia pia. Baby, uko sawa? Mchizi aliporudi alikuwa na mawazo kinoma. Kila akipiga simu Diana apokee unaambiwa. Ikabidi amfuate huko huko tu. Diana alifika nyumbani amechoka kinoma, akafunga kabisa na mlango. Moyo unamuuma kinoma unaambiwa. Akakumbuka hadi ahadi ambazo walipeana na Marcel na nini. Naogopa utaniacha. Nikifikiria hilo linaniumiza sana. Wewe ni mtu sahihi sana kwangu na nakuahidi kuwa sitakuacha kabisa. Niahidi hautaniacha. Lolote litakalonikuta kesho hautaniacha tena. Naomba niahidi kuwa hautaniumiza na mimi nitakuahidi sitakuacha. Na kuahidi sitampenda mwanamke mwingine duniani zaidi yako. Hizi kumbukumbu zilikuwa zinamuumiza kinoma Diana. Rafiki yake alimgongea sana mlango afungue, lakini hakutaka kabisa kuongea na mtu. Alikuwa analia tu ndani. Muda kidogo ulipopita, mchizi amekuja kuomba msamaha kwa Diana hapa, lakini hakufunguliwa kabisa geti unaambiwa. Alitaka kumweleza kilichopo kati yake na yule mwanamke, lakini Diana hakutaka kusikiliza kitu chochote yani. Sasa Diana akawa anajiweka busy ili kumsahau kabisa Marcel, lakini bado akili yake ikawa haipo kwenye kazi muda wote yani. Alikuwa anamuwaza mchizi tu, mapenzi yanamtesa kinoma yani. Sasa leo kapokea simu ya mwanamke ambaye amezaa na mchizi hapa, akamwambia kuwa akae mbali kabisa na mwanaume wake na wanatarajia kufunga ndoa hivi karibuni. Kwa hiyo hamjaoana? Hayakuhusu, ila nina mtoto naye. Kwa nini umenipigia? Nataka uachane na mume wangu kabisa. Bibi akawa amekata simu pale. Akawa amemfikishia taarifa hizi rafiki yake Valel. Hata mimi Duke nilimpenda sana, alikuwa mwanaume wa maisha yangu, nilitamani kuolewa naye, lakini aliponiacha nilipiga moyo konde tu. Nimejifunza kuwa jasiri kwa nje, lakini kwa ndani nalia. Hebu tuangalie, tunajifanya kuwa jasiri, lakini tunaumizwa, na imani tutaweza tu siku moja. Bibi akaahidi kufanya kazi na kulewa tu yani, maana ndio njia pekee iliyobaki ya kupunguza Mawazo. Bibia usiku wa leo amelewa vibaya huku anajilazimisha kufanya kazi. Mara kaja Marcel akitaka kumwomba msamaha bibie. Pombe ikaanza kumwendesha Diana, akawa anawaza ngono tu hapa. Kwa hiyo mimi sio aina yako tena? Hapana, nimekuja kukueleza ukweli wote yani. Mimi sijamuoa wala sina ndoto ya kumuoa kabisa. Hata ile pete amejivisha mwenyewe tu. Japo tuna mtoto pamoja, haiondoi kuwa simpendi. Mimi nakupenda wewe tu. Bibia hakutaka kabisa kuelewa yani, akamfukuza mchizi pale. Kisha akaendelea kupiga urabu wake pale. Leo tena kumekucha, bibie hata kula hali yani, anapiga urabu na kazi tu. Sasa akawa ameletewa msosi na Valerie hapa, lakini hamu ya kula haipo kabisa kwa upande wake. Ila amenyanyuka tu akawa amedondoka chini. Rafiki yake alipiga kelele sana pale. Valerie ikabidi ampigie simu Marcel na kumpa taarifa kuwa bibie ameanguka na amezimia. Mchizi hakutaka kabisa kusubiri, akamwahi bibie. Marcel akafika hapa nyumbani amepaniki kinoma yani. Kwa nini hujampeleka hospitali? Valerie ikabidi awaache kwanza pale. Unafanya nini hapa? Nimesikia ulizimia. Ni kweli, lakini niko sawa sasa. Niliogopa, nilihisi nimekupoteza. Mchizi akamwomba msamaha kwa kila ambacho alikifanya pale. Alipotaka kusepa tu, bibi akamshika mkono na kumwambia kuwa anataka baki hapa. Penzi limerejea hivyo tena mtu wangu. Usiku wa leo Valerie amekutana na mwanamke ambaye amezaa na Marcel, akampa mkataba na pesa pale ili kama vipi aachane na Marcel kabisa. Anafanya haya kwa ajili ya furaha rafiki yake Diana tu. Akamwambia kuwa achukue zile pesa kisha apotee kabisa kwenye maisha ya Marcel. Sasa upande wa Diana pia ameamua kumpigia simu Duke na kumwombea msamaha rafiki yake Valerie na kumwahidi kuwa bibie ameshajirekebisha kabisa na anahitaji zaidi penzi lao lirejee. Mchizi akamwambia atalifikiria hilo. Leo Duke amekuja nyumbani kwa Diana na aliyemfungulia ni Valerie. Alifurahi kinoma kumuona mpenzi wake hapa. Nilikumisi jamani, hata mimi pia. Nimekumbata tu pale ikaendelea. Asante kwa kutazama tambala hili mtu wangu, linaitwa My House Boy and I. Mimi naitwa RIO na hii ni ZURIO TV. Usiache kucomment, kushare pamoja na kusubscribe. Kwa recap zaidi tukutane filamu ijayo. Bye bye.